ITV imefika katika eneo hilo na kushuhudia bweni hilo likiwa limeteketea kwa moto licha ya jitihada walizofanya wanafunzi hao na walimu katika kudhibiti moto huo usiweze kuenea zaidi. Na hapa wanafunzi na wasimamizi wa bweni hilo wanaelezea moto huo ulivyotokea.
Tulikuwa shule, tulikuwa muda wa kwenda lunch umefika, tukawa tunasikia moto moto, ndio tukaja huku tunaangalia ni chumba chetu, hatujui nini chanzo, ndo hali kama hivi mnavyoiona, ndio chumba chetu tumekuta hivi.
Na asubuhi tulikiacha kisafi tu, tukatoka asubuhi kuswali, tukaenda msikitini, hapo asubuhi tukaenda darasani. Yaani tunarudi sasa hivi kutoka darasani kwenda msikitini ndio tunasikia moto, lakini hatujui chanzo cha moto.
Mimi wakiniamsha wakati natoka nikakuta moshi. Yule kaka ndo anasema waliolala amkeni, moto moto, na kulikuwa hamna mtu, ni mimi peke yangu. Nilikuwa juu. Wanafunzi walikuwa shule.
Mkuu wa shule hiyo Bwana Mohamed Migeto anaeleza namna walivyopambana kudhibiti moto huo ili usiweze kuleta madhara zaidi.
Mali ambazo zimeharibika ni mabegi ya watoto pamoja na magodoro ya watoto pamoja na hiyo singboard ambayo tulioibomoa kwa ajili ya kuzuia huo moto usiendelee kula sehemu nyingine. Lakini kuna watoto wawili ambao walipata mshtuko, wenyewe hawakuwepo hapa, walipoona moshi unatoka wanaingia kuswali, wakawa wamepata mshtuko kidogo.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani hapa Jeremia Mkomagi anaelezea hatua walizochukua.
Chanzo bado hatujabaini, tunaendelea na uchunguzi wetu ili kujiridhisha na kile tulichokiona, lakini chanzo cha tukio la moto hili hakina uhusiano wowote na hitilafu ya umeme. Kwa hivyo kuna vyanzo vingine ambavyo tumeweza kuvibaini, tunaendelea navyo kuvichunguza ili kuweza kukamilisha na kujua chanzo hasa cha tukio hili ni kitu gani. Miaka ya nyuma pia lilisha kutokea tukio la moto katika shule hii, na shule hii ilishakaguliwa na tukawapa taarifa ya ukaguzi ya mapendekezo nini cha kufanya, lakini pia tulishatoa elimu katika shule hii kwa wanafunzi waliokuwepo, lakini pia na watumishi.
Kutoka hapa katika shule ya sekondari ya Kaloleni Islamic iliyopo katika kata ya Kaloleni, manispaa ya Moshi, mkoani Kilimanjaro, mimi naitwa Lawrence Lisakeli wa ITV.